Ningependa kuwajulisha Watanzania kwa ujumla, Wanakatavi na watu kutoka sehemu mbalimbali kwamba jengo letu la Mpanda Plaza ni jengo la kisasa lenye huduma zote muhimu na miundombinu ya uhakika kabisa. Jengo hili pia limewekewa huduma ya lift, na lift hii ni ya kisasa kwa sababu hata umeme ukikatika mtu hawezi akapata tatizo la kuona anatoka vipi kwenye hiyo lifti, kwa sababu lifti inao umeme wake wa ziada pale umeme unapokatika. Zaidi ya yote, baada ya miundombinu hii tunawakaribisha wafanyabiashara na watu wanaotaka kuweka ofisi mbalimbali za binafsi na za serikali. Maanake ni jengo ambalo liko salama. Pia kwenye suala la ulinzi, mazingira yako ni salama, tunao ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo katika hali zote ni jengo ambalo ni salama kuliko sehemu yoyote katika mji huu wa Mpanda. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajafika waje wafike ofisi za shirika la nyumba mkoa wa Katavi, ziko floor ya 3. Ukifika utaona bango kabisa la ofisi yetu, utapata maelezo zaidi kuhusiana na namna gani unaweza ukapata upangaji katika jengo hili.
Kwa majina mimi naitwa Michael Manyota, ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha mpira wa miguu wilaya Mpanda, pia ni mjumbe wa bodi ya ligi wilaya Mpanda. Katika uwanja huu wa CCM Azimio hapa ligi inaendelea, ni ligi ya wilaya ngazi ya tuseme ni ligi ya wilaya ya Mpanda mwaka 2022-2023. Ligi hii inajumuisha timu sita ambazo zinatoka katikati ya mji na pembezoni kidogo ya mji, kwa maana Kakese kuna timu mbili na hapa mjini kuna timu nne. Na hatua tuliofikia mpaka sasa hii ni mechi ya tatu tangu tumeanza uzinduzi, kwa sababu uzinduzi tulifanya tarehe 10. Tengeneza hii ligi ifanye icheze kwa makundi, yani tuligawa makundi, hata kule Nsimbo kuna mechi zinaendelea kule. Kwa kituo hiki tuliweka timu sita, lakini kule Nsimbo na kwenyewe kunachezwa.
Changamoto ambazo zinajitokeza kwenye mashindano kama haya ni zipi?
Niseme changamoto sio kubwa sana kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kukosa changamoto. Changamoto ni za kawaida, lakini tunajaribu kama viongozi kujaribu kuzikava kwa namna zinavyotokea.
Kwa majina naitwa Geoffrey Bernard maarufu kama Matimba, ni timu kocha msaidizi wa timu ya Everton. Kwa ujumla mashindano ninavyoona yanaenda vizuri, lakini nimeona ni mashindano magumu kutokana na ligi jinsi ilivyo na wachezaji jinsi ambavyo watu wamefanya usajili. Kwa hiyo ni ligi ambayo itakuwa na ushindani mzuri na nimeona viongozi kidogo wamejipanga, uwanja mzuri, maandalizi yako mazuri.
Na timu yako unaiona wapi sasa katika mashindano haya? Kwa sababu mwisho wa siku anatakiwa atoke mshindi.
Ya, nitapambana kadri ya uwezo wangu. Uzuri timu zote zimecheza hapa nimeziona. Kwa hiyo nitapambana kutafuta nafasi ya kwanza kabisa.
Huu ni mchezo ngapi kwa timu yako?
Huu wa kwanza.
Ni wa kwanza.
Ndio.
Sawa, na unaonaje performance?
Performance sio mbaya, wachezaji wanaridhisha, lakini sema tu kuna vigezo ambavyo na kiufundi tulielekeza wavifanye, lakini tutaifanyia kazi kwa mechi ijayo. Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa napenda tu kwamba kwa viongozi ambao wameandaa mashindano kama haya wajitahidi kuwa hata kutafuta hata mdhamini, kwa sababu ligi kama hii ukimtafuta mdhamini labda hata kila timu anaipa hata maji kikatoni moja moja, ni bonge la idea, umeona? Lakini tunaona tu wameweka tu ligi hamna mdhamini wowote wala nini. Watu wapo wengi wanapenda michezo, lakini wao wanashindwa kutafuta mtu wa kuweka udhamini wa timu kama hii hapa. Mtu anaweza kaja hapa akasema jamani, kila timu kila mechi nitakuwa natoa katoni moja ya maji. Bonge la udhamini linatosha kabisa kwa wachezaji.
Kwa majina naitwa Abel Joseph Paulo, ni kocha msaidizi wa timu ya Rangers United ya Mbugani Kakese. Mashindano ni mazuri, lakini mashindano ni magumu, yana ushindani mkubwa. Sisi malengo yetu kama timu ni kuenda hatua nyingine ya juu zaidi kutoka hapa ngazi ya wilaya kwenda ngazi ya mkoa na ikiwezekana kanda pia, kama Mungu akitujalia. Tuna malengo mazuri na vijana na tunakuza vipaji za vijana kutoka kijiji cha Mbugani kata ya Kakese. Cha kuboresha zaidi ni kwamba inatakiwa ligi iwe na mdhamini angalau ili kuziwezesha timu, hasa timu ambazo ni za nje na mji, ziweze kujimudu gharama za uendeshaji wa timu, lakini pia mashindano menyewe.